Ehe.
Eh.
Pale asubuhi tukapata hiyo mbuzi ikachinjwa pale, nikapewa mafuta ya mbuzi kama kilo, yani tuseme kilo 1 ile.
Mm. Mm.
Piga hiyo shapo naye kakaangu naye akapewa hivyo hivyo tu.
Mm.
Yani tumechoka, hatujaenda kwenye kuchunga, tumekaa mpaka saa 8 tukapatiwa rangi pale.
Mm. Mm.
Lazima upate rangi ndio mwili ikae sawa, upate nafuu.
Rangi.
Sababu ukinywa mafuta huruhusiwi kula chakula chochote zaidi ya hiyo mafuta uliyokupata. Yaani hiyo mafuta unakunywa mafuta ya mbuzi.
Unapakwa mafuta, unapakwa au unakunywa mafuta ili upate nguvu. Eh.
Sasa pale ndio wakati baada ya kupata nguvu ndio unachoka, yaani mwili wote inalegea kama vile mtu tuseme kawaje. Yaani unalegea kwa sababu mafuta yale ndio yanaingia kwenye mwili wote.
Ah, unapata nguvu.
Ila baadaye ndio utaona ehe.
Okay.
Tuka asubuhi siku ya pili, ya tatu, ya nne. Amka bana, nenda kwenye uchunga ushapona. Sawa.
Mm.
Kakaangu kwenye ng'ombe huyo, mimi mbuzi.
Mm.
Hatuna hata moja ya kuchunga sisi ambaye.
Hapo Rafaeli, unazungumzia ukiwa na umri gani wakati mnafanya matukio la kutoroka? Wewe ukiwa na umri gani?
Yaani ilikuwa mimi na miaka 15 hivi muda huu.
Ah, miaka 15. Okay, endelea.
Sasa pale nilivyofanya nikaenda kuchunga. Sisi tunachunga lakini hatuna hata kimoja inaitwa ya kwetu. Yaani tunachunga ya babu yetu.
Mm.
Tukachunga, tukawa tunachunga, tunaendeleza. Siku moja tukakalishwa kikao cha watu watatu, mama na kakaangu na mimi.
Mm.
Bwana, wote mmekuwa wenyewe mmerudi kwa mama yenu. Mnafikiria nini? Hebu elezeni. Mimi nikasema ingekuwa kuna nafuu tungepatia shamba tulime ili tupate nafuu.
Mm.
Tupate hata nani story nzuri japo ya maisha ili tupate kula.
Mm. Mm.
Sema hiyo ni jambo jema. Mi nilikuwa ni mtu ambaye na rafiki sana na watu, kwa mfano hao wangu Wazigua.
Mm.
Nilikuwa ni mtu ambaye na rafiki kila mtu, kwa sababu kila nikimkuta nampenda kumsalimia. Alikuwa ananiita papa kwa sababu jina hilo lilikuwa napenda sana vitu vya uchezo uchezo hivi, mpira.
Na mpira.
Pale nikaenda nikamwomba baba mmoja fulani akanipa shamba tukalima. Tulilima kama heka moja. Tukavuna kama junia 10 hivi.
Mm.
Pale ndio maisha imekuwa nafuu kidogo, tumejilinga. Kakaangu pale tulivyoingia jandoni pale, tumeingia jandoni kwa babu yetu. Baba akipigiwa simu hapokei.
Mm. Mm.
Akaja kuvunja line alikuwa anatumia.
Mm.
Tukaingia jandoni tukatoka.
Mm.
Tulivyotoka sasa pale ndio shughuli, yani ndio kama mtoto ndio unaanza kukua kimaisha pale.
Mm. Mm.
Sababu pale unaambia sasa hapo tulichokufanyia ni kikubwa.
Mm.
Inabidi sasa mjiangalie na wenyewe hapo. Yani mjomba anasema mimi sina uwezo wa kukununulia wewe nguo hapo wakati umeshakuwa mwanaume. Kwa sababu sisi Wamasai ukitahiriwa hata kama upo hapa ushakuwa mwanaume.
Mm. Mm. Mm.
Yaani hiyo ni uhakika, kama huna baba yako yani utafanya kazi yote iwezekanavyo upate nani kununulia nguo. Kakaangu akaja kuondoka akaenda akaja hapo Morogoro akafanya kazi sijui mwezi mmoja akaondoka Zenji.
Mm.
Alivyoenda Zenji mimi niko tu kule nadunda na maisha ya ng'ombe.
Mm.
Sasa siku moja kwenye kuchunga hapo kilikuwa hatari.
Mm. Mm.
Tukachunga, nafikiri ilikuwa mimi peke yangu. Nikachunga kwenye kuchunga huko kuna milima, kuna sehemu moja inaitwa Losokwani. Losokwani mbogo ndio tunaita Losokwani.
Sokweni.
Kwa Kimasai tunaita Losokwani. Sasa kule kwenye Losokwani huko kuna hatari.
Okay. Mm. Mm.
Tukachunga huko Kodibuti, tunachunga ng'ombe. Mimi peke yangu ilikuwa ni muda ambaye nani majani mapya ndio yanatoka.
Mm.
Pale ilipofika saa 7 sikia ng'ombe zinakimbia. Ng'ombe pale ikikimbia ni hatari kwa sababu lazima zidondoke kwa sababu ni milimani.
Mm.
Kuangalia hivi naliona jitu linakula ng'ombe, yaani hiyo ni ng'ombe kabisa. Kama wewe hujawahi kuona ng'ombe unasema ni ng'ombe tu, lakini ukubwa wake ndio itakutisha.
Mm.
Naangalia hivi akaniona. Sasa kwa uzuri ameniona, lakini hajapata harufu ya mtu, yaani kaniona.
Lakini hajajua huyu ni nani.
Na mnyama popote pale mnyama alipo, yaani hawezi akakufanya chochote wakati hajakunusa harufu yako, damu yako.
Mm.
Akaniangalia akasema sawa. Pale sasa baada alivyoniona
Mm.
alikaa kama anataka alale hivi, kumbe ndio anafuta futa harufu.
Mm.
Na mimi pale ndio nakimbia, siwezi kukimbia kwa sababu ni milimani.
Mm. Mm.
Akaja akawa ananifuata, ananifuata, ananifuata. Bahati nzuri mbele yangu nikawakuta wale wanayeniwinda,
Mm. Wawindaji.
wawindaji wale. Pale ndio nikapata nafuu, maana siku ile ningekufa. Ilikuwa inakuja kwa spidi kwa sababu alishapata pata harufu, lakini kila akipata upepo inapeleka kwa sehemu nyingine.
Yaani linafanania na nini? Kama ng'ombe.
Ng'ombe kabisa, ng'ombe kabisa.
Ana miguu minne na pembe.
Sana, pembe kila kitu. Yaani mbogo, yaani mbogo sisi wa Masai tunaita, yaani kwa katika story ya Masai porini.
Ah, mbogo maji wale ng'ombe wakubwa.
Sisi tunaita Wamasai, sisi tunaita ni ng'ombe ya wanawake wale wa zamani wa Masai wanavyoanza maisha ya kufuga.
Ah.
Walikuwa Wamasai hawa walikuwa kwenye sherehe fulani, ndama alikufa.
Mm.
Sasa wanawake ndio wana mali.
Mm.
Kwa hivyo wakifa ndio wanachinja, ndio wanafanya kila kitu.
Mm. Mm.
Sasa pale wakawa nenda kila mmoja akiambiwa nenda ng'ombe zimeenda, nenda karudishe mtoto, katika story tuliopewa na wazazi.
Mm. Mm.
Hataki kwenda, asema ngoja mpaka ale. Kuna nyama moja tunaita emonywa.
Mm.
Emonywa ile bandama. Mpaka mtoto wangu ale bandama ndio aondoke.
Ah. Mm.
Sasa pale kila mtoto asema hivyo, kila mtu, ng'ombe zikaenda, hajaenda kutafutwa.
Eh.
Ndio wamesema wazee wakasema, wewe nyinyi umeshindwa, ngoja sisi tufuge.
Mm.
Ndio sasa hivi ikabadilika, tukawa tunafuga. Ilikuwa nguvu yote ilikuwa kwa wanawake. Yaani unaolewa mwanaume na mwanamke.
Unaolewa na mwanamke anakupenda hiyo saizi haipo.
Ndio la. Wewe sasa hivi unajipigania ng'ombe 12. Hiyo mpaka upate, yaani hiyo ni ngumu.
Bahati ila ipo.
Ipo. Sasa hivi hamna. Hiyo huwezi kuwapata sasa hivi.
Ah,
Kwa mfano mwanamke anayekupenda tu.
eh,
Sasa hivi upendaji inaanzia kwa baba.
ah,
Ndio uende sasa kwa msichana.
ah, ina maana baba mtu kama mimi na mtoto wangu nampenda, nataka amuoe binti fulani. Okay.
Ndio hapo. Sasa wale wawindaji wakafanikiwa wakamuua. Siku ile ni sijui nikaje, kuna kidude fulani inaitwa kinyonga.
Mm, wanabadilisha rangi. Mm.
Kuna kidogo kama kisimu changu ile ukipita juu yake, kama kwa mfano sasa hivi hapa nikifuka.
Eh, ukimvuka. Eh,
Pale ndio unapotea network yake, yani akili yako inahama.
okay.
Yaani unapotea, unajua kupotea?
Eh, eh,
Nilipotea kuanzia saa 8 hiyo.
eh,
Ng'ombe sijui ziko sehemu gani sielewi.
eh,
Nikaenda nikatembea, nikatembea, yaani nimeshindwa kuelewa niko naelekea wapi. Huko nakoelekea ni kubaya kwa sababu huko ndio kuna nani vituko, nyama nini.
mm, eh, soko mtu.
Nikaingia kwenye poli moja tunaita poli mamba.
Mm.
Hiyo poli ukiingia masaa 20 ndio uende ukakute sehemu
Upande mwingine kulivuka masaa 20.
yaani siku mbili.